Na sio mara moja unajaribu kujiua, ni Mungu tu anakusaidia.
Ni kweli, ni kweli.
Eh? Mara ngapi umejaribu kujiua?
Mara 4.
Mara 4.
Ndio.
Kwa hiyo umeniambia ulitaka kujiua?
Hapana.
Angalia, Mungu ananiambia una machozi makubwa sana na kuna umekata tamaa. Na kuna wanaume wanakuja wanakupitia, wanakuumiza, wanakuchezea, wanakuacha, hawakukumbuki hata tena.
Kweli. Kweli.
Na umekuwa unajiona kwamba si mtu wa thamani tena.
Ndio.
Eh?
Kweli.
Umetokea wapi mwanangu?
Niko Kokola.
Kokola.
Ndio.
Then namuona mtu aliyekutupia roho mbaya. Kila mwanaume, ngoja nikwambie, kila mwanaume akikuchumbia baada ya muda anakuacha.
Ni kweli.
Kuna boma zingine umefika mpaka kwenye boma ya mtu kakaa, baada ya siku kadhaa ukarudi nyumbani.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Boma ngapi umeenda?
Nenda moja mlango akaniambia, akaniweka kwenye gari akanileta nyumbani akaanza kuoa.
Akakuweka kwenye gari akuleta nyumbani, akakataa kukuoa.
Ndio, akaoa.
Mimi naona moyo wako unavuja damu, hujaniambia haya.
Ndio.
Unaona watu wanavyoteseka. Akakuleta mpaka nyumbani, amekupakia na vitu vyako kaleta nyumbani.
Ndio, amechoma nguo.
Amechoma nguo zako.
Amechoma akanileta nyumbani.
Ukaenda kwa mwingine.
Hapana, nimekuja nikakaa nyumbani. Huyu sasa picha yake nao juzi akaniambia mimi sikuoi naye mke, mimi nikanyamaza.
Akakuacha tena.
Ndio.
Then hatua iliyofika kwako ni kifo.
Ni kweli.
Na hapo ulipo ni kwamba ni Mungu tu. Jamani, huyu anatembea tu kwa mtu, tunahesabu siku tumzike. Then umefika hapa hakuna kufa. Then umefika hapa bado Mungu ana mume wako. Then umefika hapa nafuta kifo chako na ninakuletea mume wako. Yuko wapi yule baba juzi nilimwambia hata namletea mke wake ameshaoa. Yuko wapi? Yuko mama yuko wapi? Yuko wapi? Simama. Yuko wapi kijana? Simama. Njoo, umeshaoa? Jamani, wangapi wanamkumbuka? Hebu njoo, njoo. Wangapi wanakumbuka alikuja nikasema namrudisha mke wake. Sorry mtoto kidogo kidogo. Sorry. Wangapi wanakumbuka nilisema juzi huyu ataoa, huyu atazaa? Mbona mnashangaa shangaa? Mbona mnashangaa shangaa?
Yes, prophesy nabii.
Mbona mnashangaa shangaa?
Yes, nabii.
Hivi mnacheza na hii nguvu? Mnacheza na hii nguvu jamani?
Hapana nabii.
Mama, naona hata usuru imetabasamu.
Nimefurahi sana jamani.
Hebu gonga na imwambie tugonge chia sema. Raha jipe mwenyewe. Hafi mtu hapa. Dada yuko wapi? Dada mtu yuko wapi? Kaka yake ameoa sasa. Yuko Jamani, huyu ndugu alikuja nikaonyeshwa, alipotea sio chini ya miaka kadhaa. Nikaonyeshwa akiwa Nairobi analia mpaka maboksi, nikamwambia, akasema ndio. Ameponea chupuchupu akafa. Alipokuja hapa pesa haisimami kwake. Tangu miaka yote alionao hajawahi kuoa na wala hajawahi kuwa na mke. Na wazazi wako wameshamkatia tamaa. Waliokuwepo wiki iliyopita nikasema huyu namtamkia akaoe na mke. Huyu hatakufa bila kuwa na boma. Kama watu wanashangaa shangaa tu. Si muondoke tu nibaki hapa mwenyewe. Huduma inafanya vitu vikubwa unashangaa. Mzee niambie, una mke?
Ndio, niko na mke.
Hata umependeza. Wangapi wanakumbuka alikuja Jumapili afai? Ni muda tu umeanza. Tayari sasa una mke.
Niko na mke tayari.
Kwa hiyo umeanza kuona neema.
Neema mtupu.
Hata pesa sasa hivi inakaa kama mimi inakaa.
Hata nakopesha hata vitu tano sasa hivi.
Unakubali? Acha basi ushamba. Jamani, mbona kuna wanafiki hapa hata? Jamani, unajua mwenzako anapotendewa, unapopiga makofi ndio unaambukizwa.
Yes, prophet.
Na kutabiria na wewe safari yako ni leo.
I receive today.
Na kutabiria kinabii mbingu zifunguke juu yako.
I receive nabii.
Na kutabiria uliyekuja mgonjwa utaondoka mgonjwa.
I receive prophesy.
Na kutabiria kibali chako kianze kunyooka.
I receive today.
Wanaopokea wapokee tu.
I receive nabii.
Natabiri biashara iliyofungwa nje.
I receive.
Natabiri kibali cha ndoa kije.
Ninapokea nabii.
Natabiri neema ya kupendwa nje.
I receive today.
Kuna watu wanapokea neema ya kupendwa.
I receive nabii.
Kuna watu wanapokea neema ya kupendwa.
Ninapokea nabii.
Nimemwona mama ambaye ametoka kwenye boma anaenda kupendwa tena.
Yes. Yes, nabii.
Ninaona, ninaona, ninaona.
Yes, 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 nabii. I receive today.
Mama unasemaje?
Nimefurahi sana.
Sana.
Maana yake umeniambia huyu kijana nikishamkomboa Yaani maradhi yako yote na ugonjwa ulionao ni kwa ajili yake.
Ni kwa ajili yake nilikwambia siku hiyo.
Lakini si umeniombea siku hiyo.
Nimekuombea.
Sasa mtumishi, nina kasichana kangu yuko form 4. Huyo hapa.
Tuache habari ya msichana, tupe kwanza, usiambatanishe ushuhuda.
Hapana. Sawa.
Tuache sema kwanza ya yaani watu yaani jamani watu hawana shukrani.
Sawa, haya. Sasa
Yes, Nabii.
Yaani wewe nimekuombea umepata nguo. Badala ushukuru kwanza kwa nguo, unasema mchungaji ndio nguo lakini ninayo tena hii. She. Amefurahi sana. Anaunganisha hapa hapo.
Hey.
Yaniletea hata paja la kuku na mimi nikale leo.
Ataleta.
haijachelewa mtumishi. Haijachelewa. Sasa
Haya sema nini kimetokea? Umeona sasa neema kwa kijana wako?
cha ajabu.
Nilikwambia siku hiyo lazima awe na mke.
Na siku umesema mbona anamuona mke wake anakuja.
Nilisema siku hiyo hapa. Nimeona namuona anakuja.
Anakuja. Alafu wale wasichana wale wadogo zake wale wasichana wakasema, bibi kamwambia unataka waje lini? Wakasema kesho.
Kesho.
Sasa ilipofika
Nilisema siku namuona mke wake anakuja, nikamwambia wale wasichana, mnataka mke wake aje lini?
mmoja akajibu akasema hata kesho.
Akasema kesho. Ikawaje?
Oh, ikawa Jumapili basi.
Jumapili basi.
Mmoja akaja.
Yes.
Wale wasichana mama wanasema waje hapa, waje hapa, waje hapa, tuondoke. Kimbia tumalize tuondoke. Kimbia basi. Ayayayaya. Yuko wapi kale kadogo leo? Jamani, jamani ni neema. Njoo, mama, nilitabiri siku ya unabii nikasema unataka aje lini? Ukasema kesho.
Ilikuwa Jumatano.
Amekuja. Ilikuwa Jumatano.
Ndio.
Akaja lini?
Akaja Jumapili.
Ilikuwa Jumatano, kashinda Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, mke wake amekuja.
Ndio, nimempokea mimi uso mkubwa.
Umepokea wivu mkubwa.
Ndio.
Ndiyo, na makanga. Jamani mnataka nini? Baba, umekaa miaka mingapi hujaoa? Hujaoa na mke?
14.
Rika lao limepita. Nikasema kwa Bwana hakuna kufanyaje? Kuchelewa, hakuna kuzeeka. My son, hujachelewa. Usilie, usilie tena, usilie tena, usilie tena, usilie. Wakwako yupo. Acha kulia sasa. Nakubembeleza kwa na kutongoza. Mzee, unasema tayari mke unaye.
Pamoja.
Mama, sasa unajisikiaje wifi amekuja?
Sikia amani kabisa.
Amani kabisa.
Mama sasa hivi anajisikia vizuri.
Mama anajisikia vizuri. Mama na magonjwa?
Nasikia vizuri kwa sababu jamani, kuna saa huyu kijana wangu anakuja anatafuta chakula kwangu, nikimwambia hamna, labda anasikitika, anasema si ajabu ananinyima.
Jamani. Sasa hivi ana
Sasa hivi nimefurahi, amepata jiko.
umenenepa hata amepata jiko.
Hata shida hata sasa.
Baba, nilikwambia siku hiyo hautakufa utaoa. Wakati anakumbuka nilimwambia hivyo. Japo alishaandikwa atakufa bila kuwa na nini? Nikasema hafi. Nataka nikutamkie. Mzee, si Chama cha Mapinduzi kiko shambani vizuri. Nataka nitamke waje watoto wa kike. Tukishapata mtu tunachotaka baba nini? Watoto, sema watoto.
Watoto, wajukuu.
Wajukuu. Unataka waje lini?
Saa yote Mungu akipanga si anakuja.
Haya, mzee shika kiuno chako, shika kiuno chako. Mke wako yuko wapi? Uniletee hapa. Mtaisahau madhabahu? Mtasahau madhabahu hii?
Hatutasahau kweli.
Mtasahau kabisa.
Hapana kweli.
Hamtaipiga teke kabisa.
Hapana kabisa. Mungu akubariki mtumishi jamani.
Nataka nimalize. Shika kiuno chako. Baba, naachilia watoto wa kike na wa kiume. Kushukuriwa na wainuliwe. Tangu sasa wakafanikiwa baraka. Ufahamu wa kumiliki vitu itokee. Baba anashuhudia, anasema sasa hivi na anaweza akakopesha hata 5,000 wakati alikuwa hana uwezo huo. Natabiri kuanzia leo neema na baraka, utajiri umimiliki. Miliki vitu ambavyo hujawahi kumiliki. Amen. Jumapili uje, kuna baraka utakuja kuchukua. Ongeza makofi kwa Yesu.